Haleluya. Ukiwa mbinafsi unatengeneza manunguniko juu yako. Watu watakuwa wanakunungunikia, wanakunungunikia, wanakunungunikia. Sio wanakunungunikia kwa mali zako, wanakunungunikia kwa tabia zako, na yamkini ni ndugu zako wanakunungunikia. Kwa sababu gani? Wewe uliwekwa au umewekwa katika mali za urithi ambao kimsingi unatakiwa usimamie kila mmoja apate haki yake ya urithi. Umepiga wenzako, unazungusha wenzako, unasumbua wenzako, urithi wa wote umezuia peke yako, magari ya yote umezuia peke yako, nyumba za wote hizo unatakiwa ugawane na wenzako, umezuia peke yako, viwanja vya wote umezuia peke yako, ile pesa ya benki haikuwa ya kwako peke yako, umejinufaisha. Sasa sikiliza, kila ndugu zako wenzako wanapokukumbuka, manunguniko, manunguniko ndani yake yana machozi, machozi ndani yake yana malipo. Haleluya. Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Maana ananililia. Sawa, damu yake inanililia kutoka katika ardhi. Mahali popote vilio vipo, hakunaga furaha. Nenda msibani, nenda kule patakatifu pa patakatifu ambao jeneza limewekwa hapa, maiti imewekwa hapa, kama kuna mtu ni anakenua meno yake mle. Haleluya. Hata kama ulikuwa unafurahia kifo cha marehemu, unaenda kulia na wewe. Machozi utayatoa wapi? Hiyo mbinu unaijua we mwenyewe. Ili mradi tu na wewe ushiriki ile huzuni, ushiriki ile hali, kwa sababu pale pametawaliwa na namna hiyo. Kwa hiyo kama kuna mahali watu wanalia, eneo lote lile halina furaha na amani. Eneo lile lote limetawaliwa na maisha na hali ya majonzi. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anamwambia Kaini kilikuwa ni kizito, ila Kaini alikuwa haelewi kwamba machozi yanadondoka mara kwa mara kwenye ardhi. Kwa hiyo kwenye ardhi hakuna furaha. Utakapoilima hiyo ardhi haitakupa mazao yake, kwa sababu ardhi yenye majonzi haitoi mema, ardhi yenye kilio haitoi mema, ardhi yenye majanga haitoi mema. Maana yake Mungu alichokuwa anamwambia Kaini, nenda ukatengeneze amani kwenye ardhi, ili utakapoilima ikupe mazao yake, ili utakapopanda ikupe matunda yake. Lakini kama hautadili na kutengeneza amani kwenye ardhi, ardhi haitakupa mazao yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna machozi kwenye ardhi. Haleluya. Unafanya biashara kwa mali ambazo ulitakiwa kugawana na wenzako, umekula peke yako. Sikiliza, kuna machozi kwenye zile biashara, haitakuwa faida kwako, haitakuwa baraka kwako, lazima iwe laana kwako. Haleluya. Mlitakiwa mgawane na wenzako kwa sababu ni mali za urithi, lakini kwa tabia yako umezuia. Sasa umezuia na unajiona unaendelea, lakini sikiliza, kuna machozi juu ya hizo biashara unazofanya, kuna machozi juu ya hiyo mali, kuna machozi juu ya hayo unayoyafanya. Kwa nini? Manunguniko ndani yake yana machozi. Unamkumbuka mwanamke Ana, maombi aliyokuwa ni anaomba, mume wake ambao alikuwa kuhani alijua huyu amelewa. Kwa nini? Yuko madhabahuni na machozi yanatoka. Asikia anaomba, Baba, katika jina la Yesu, ninachekwa sina mtoto, ninachekwa sina uzao, ninachekwa mimi tasa. Anaona tu mtu ananungunikia tu maumo na machozi yanatoka, ananungunikia tu maumo na machozi yanatoka. Unajua alichomwambia? Wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Achana na masuala yako ya ulevi ulevi. Ana akainuka akamtazama akamwambia, ise, ise, usifikiri mimi ni mwanamke nisiyofaa. Niko nimemimina moyo wangu mbele za Bwana, ninadai iliyo haki yangu. Ndicho alichojibiwa. Kwa nini? Yule mwanamke alikuwa haombi, anatoa maneno, alikuwa anabubujika. Kuna sauti kwenye manunguniko humo ndani, kuna sauti kwenye mabubujiko, na machozi yakawa yanamtoka, na akaweka nadhiri kwa Bwana kwamba Bwana, utakaponipa mtoto, hatakuwa mtoto wangu, atakuwa mtumishi wako, na wembe hautapita kichwani pake. Lakini hayo yote, hayo maombi yote Mungu alikuwa anayaona kwenye machozi ya Ana. Sikiliza, kama machozi ya Ana yalileta matokeo mazuri, akazaa nabii wa Bwana, kuna machozi ya watu yakilia kwako yanaleta matokeo mabaya, yanaleta laana, yanaleta misiba, yanaleta majanga, yanaleta matatizo. Haleluya, haleluya.